Bwana Yesu asifiwe. Jamani, kuna watu hapa ndani? Kuna watu hapa? Mbona hatusemi amen? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, kanisa la Bwana. Amen. Ninamshukuru Mungu sana kunipa neema na kibali kuwa mbele zako tena kwa ajili ya kuzungumza na wewe kwa habari ya imani. Bwana Yesu asifiwe sana. Neno la Mungu linasema katika kitabu kile cha Warumi sura ya 14 na ule mstari wa 23, neno la Mungu linasema, na kila tendo lisilotoka katika imani, basi hiyo ni nini? Ni dhambi. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya.
Haleluya. Neno lolote lisilotoka katika imani, hiyo ni dhambi. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunajua kabisa kwamba imani ndiyo msingi, imani ndiyo ufunguo, imani ndiyo dira. Bwana Yesu asifiwe sana. Mara zote nimekuwa nikifundisha nikisema, hata kama unaomba lakini hauna imani, hauwezi ukapata kile ambacho unakitaka kutoka kwa nani? Kutoka kwa Mungu. Kwa hiyo imani ndiyo msingi mkuu, yaani ndiyo msingi ambao unaweza kukufanya wewe uweze kupata kile ambacho unakihitaji kutoka kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Nikuombe ufungue na mimi kitabu kile cha Warumi sura ya 10 na ule mstari wa 10 mpaka mstari wa 13. Bwana Yesu asifiwe sana. Si useme tu amen. Ah, kitabu cha Warumi sura ya 10 kuanzia mstari ule wa 10 mpaka mstari wa 13. Na kama umefika hapo, ni kuombe sana nisikie amen. Amen. Tumefika wote? Warumi 10 na ule mstari wa 10. Neno la Mungu linasema, kwa maana kwa moyo mtu huamini hata kupata haki, na kwa kinywa hukiri hata kupata wokovu.
Hauwezi kuogopa, hauwezi kuwa na mashaka, hauwezi kuwa na hofu, hauwezi kuwa na wasiwasi, hauwezi kuona kwamba jambo kama halijafanyika kwa wakati huu ukaona kwamba labda halitafanyika. Bwana Yesu asifiwe sana. Ila kwa sababu unamwamini Mungu, hata kama litakawia, wewe unaamini kwamba iko siku litafanya nini? Litatimia tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Maandiko yanasema ahadi ijapochelewa, wewe ufanye nini? Uingoje tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Uingoje tu. Watu wengi tumekuwa na shida sana, hasa pale ambapo tunapitia nyakati ngumu, tunakata tamaa, tunavunjika moyo na kuona kwamba Mungu hawezi tena, na kuona kwamba Mungu labda hakusikii unapokuwa unaomba. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka nikwambie, Biblia inasema sikio la Mungu sio zito hata ashindwe kufanya nini? Kusikia. Lakini pia mkono wake sio mfupi hata ushindwe kufanyaje? Kuokoa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Ni maandiko yanasema, si mimi, ni maandiko yanazungumza hivyo kwamba sikio la Mungu sio zito na mkono wake sio mfupi hata ashindwe kufanyaje? Kuokoa. Kwa hiyo unapopitia kwenye nyakati ngumu, mpendwa, hautakiwi kukata tamaa. Unapopitia wakati mgumu, hautakiwi kuvunjika moyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya, haleluya. Hata kama mambo hayaendi vizuri, Bwana Yesu asifiwe. Kuna wakati mambo huwaga yanatindinganya, wanasema yanajichanganya, mambo hayaendi vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Angalia ahadi ya Mungu ni nini kwa ajili ya biashara yako. Ahadi ya Mungu ni nini juu ya kazi yako? Ahadi ya Mungu ni nini juu ya uzao wako? Ahadi ya Mungu ni nini juu ya huduma yako? Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Hata wanafunzi, ahadi ya Mungu ni nini juu ya masomo yenu? Bwana Yesu asifiwe. Amesema atawafanya vichwa na hamtakuwa nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mnatakiwa kuamini hivyo. Wakati mwingine tunajua wale ambao tumebahatika kupita darasani, masomo huwa ni magumu. Bwana Yesu asifiwe sana. Masomo huwa ni magumu, Lakini unatakiwa kumwamini Mungu na kusema hapana, neno la Mungu limesema sitakuwa mkia, nitakuwa kichwa. Kwa hiyo unasoma kwa bidii na unakuwa unamwamini Mungu katika nini? Katika masomo yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Hali kadhalika pia hata wafanyabiashara. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wakati unaweza ukafungua biashara yako ukaenda kwenye biashara ukakaa kuanzia asubuhi mpaka jioni. Bwana Yesu asifiwe sana. Wafanyabiashara wananielewa. Asubuhi mpaka jioni hakuna hata mtu anakuuliza jamani, hivi hiki ni bei gani au hii ni vipi? Umeona? Si inatokea wafanyabiashara hiyo? Inatokea. Sasa ule wakati ule sasa ndo ambao adui huwa anautumia sana kukuhubiri kwa habari ya kushindwa, kukuhubiri kwa habari ya Mungu kutokuweza. Bwana Yesu asifiwe sana. Anakuja na kunong'oneza na kwambia hivi, hii ni saa 7 tangu asubuhi saa 1 umefungua haujauza. Mungu wako hana kila kitu, au Mungu wako hafai. Achana huyo Mungu wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Adui wake anakuja tena, hasa kwenye nyakati ngumu, huwa anakuja anasema, anazungumza tena, anazungumza kwa sauti nzuri sana ya upole, sauti tamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na unaweza ukafikiri wakati mwingine labda ni Mungu anazungumza. Haleluya. Ukasema au labda ni malaika anakuja kunitia moyo kwa staili hii, lakini sio kweli. Wakati mwingine yani, ukisikia sauti yoyote inayokunong'oneza kwa habari ya kushindwa, ujue huyo ni adui. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu wetu ni mshindi siku zote. Sasa unaposikia vile, anza kuomba na kukemea, sema kwa jina la Yesu, shetani toka, achia biashara yangu. Mimi sio wa kushindwa, mimi ni wa kushinda. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua Biblia imesema, maandiko yamesema kwa kinywa mtu hukiri. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Ni mstari ule wa mstari wa 12. Neno la Mungu linasema kwa maana hakuna tofauti. Tuanzie mstari wa 10. Kwa maana kwa moyo mtu huwa, kwa maana kwa moyo mtu huamini hata kupata haki, na kwa kinywa hukiri hata kupata nini? Wokovu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kinywa chako kinakiri nini? Kinywa chako kinakiri nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Kinywa chako wewe mwenyewe kinakiri nini? Kinakiri udhaifu au kinakiri ushindi? Haleluya! Kama nilivyosema hapo mwanzo, hautakiwi kabisa kukata tamaa. Hata unaposikia sauti ya adui na kunong'oneza, wewe ikemee, isambaratishe, iapishe, sema mimi ni mshindi. Bwana Yesu asifiwe sana.